Kijana, naona damu ya mtoto mchanga inakufuata fuata, inakusumbua.
Nakwambia naomba niambie kweli. Janifa, naomba niambie, sitaki.
Kijana, tulia, usiogope.
Mganga, nimekuonya mara ngapi?
Unitishi wewe, unitishi. Nyinyi wachawi tu, nyinyi wadogo, nyinyi wadogo kwangu. Hamwezi mkatisha kwa chochote. Mimi ndo mganga Pondo.
Ametukosea vitu vingi huyo mtu. Ninakuonya mara ya mwisho.
Haiwezekani.
Ninakuonya mara ya mwisho.
Hamnifanyi chochote. Potea kwanza, ondoka hapa. Kijana, tulia, usiogope. Hii ni himaya yangu. Hakuna mchawi mwenye anaweza kufanya jambo lolote hapa. Sawa kijana? Kijana, sasa tuondoke. Leo nataka nitoe kwako. Leo nataka nitoe kwako. Nataka nitoe. Leo nataka nitoe kwako. Nataka nitoe. Leo nataka nitoe kwako. Nataka nitoe. Leo nataka nitoe.
Wananitazama vibaya kila mahali, wananyoshea vidole, thamani yangu imepotea.
Melina mwanangu, nataka tuongee kitu. Melina mwanangu, Melina mwanangu,
Abe.
Usiwaze yaliyopita, anza kuwaza yale yenye tunayaendea mbele, ni ya kupita tu.
Mama, naomba sana mama, kubakwa.
Nyamaza mwanangu, usilie. Haya yote aliyekutendea atalipa muda sio mrefu. Ila watu bwana hawana moyo, wana matatizo yao. Mwachie Mungu tu ndiye atamaliza yote. Nyamaza mwanangu.
Odi.
Karibu mzee.
Afande, habari za leo?
Salama salama.
Asante, habari za?
Ni nzuri.
Afande, mimi nimekuja kumdhamini mtoto wangu.
Mwanao anaitwa nani?
Anaitwa Tundu.
Tundu?
Ndio.
Yaani wewe umekuja kumdhamini Tundu?
Ndio afande. Si mwanangu.
Kumbe wewe ndio uliyemfundisha ujambazi ule wote utukutu ambao anaufanya hapa kijijini, si ndio?
Hapana afande, sio hivyo.
Hapana, siwezi. Tena haiwezekani.
Afande, naomba nisaidie.
Naomba uende.
Hapana afande, naomba ni mwanangu, nifanyeje?
Mzee, kaa hapo mara moja.
Asante afande.
Mr. Paul.
Yes, kamanda.
Habari za kazi?
Ni njema njema.
Shikamoo mzee.
Sawa.
Karibu sana mzee.
Asante sana.
Mr. Paul, naona umenipigia simu. Nafikiri kutakuwa kuna shida. Nilikuwa kwenye kile kikao ambacho nilikwambia ile siku.
Ndiyo kiongozi.
Ya, nafikiri nimekuja ndio.
Nadhani umeweza kumsikiliza mzee. Anasema kwamba anataka kumtolea Tundu dhamana. Mimi nimemwambia kwa upande wangu haiwezekani.
Ndio.
Ndio.
Mzee, wewe ndio mzee wa Tundu.
Ndio afande.
Nafikiri nakufahamu kabisa, vema kabisa. Kiukweli mzee, kwa hilo swala lako la kijana wako, kinachofuata kwa sasa hivi tuko kwenye utaratibu wa kuandika barua kwenda mahakamani, na huu kijana wako sio muda utaitwa kwa ajili ya kusikiliza shauri lake, na kijana wako atafungwa gerezani.
Hapana afande. Naombeni. Chonde chonde. Naombeni, niko tayari. Wanakuambia mkono mtupu haulambi. Naomba mtoto wangu asiende huko.
Mzee, naomba unisikilize.
Nisaidie afande.
Jua kabisa hii ni serikali. Na kwa saikolojia namna ninavyokusoma ni kwamba unataka kutoa rushwa jeshi la polisi.
Hapana afande.
Sasa nisikilize. Umejipangaje juu ya hili?
Ndio maana nasema naomba. Tajitahidi kwa kila namna afande. Nisaidieni.
Mr. Paul, Nafikiri kwanza tumruhusu mzee akae, tumsikilize anasema.
Ndio kiongozi.
Lakini mzee, jua utani huu.
Sawa
Kijana wako anafungwa mzee. Kwa makini sana mzee wangu.
Hapana. Hapana afande.
Kaa chini tu.
Ni mtoto wangu ambaye ananitegemea wewe.
Sawa, sawa, lakini kijana wako kiukweli hayupo sawa. Yaani hayupo sawa kabisa.
Nisaidie.
Kaa chini kwanza mzee. Kaa chini kwanza mzee.
Asante.
Mr. Paul.
Ndio kiongozi.
Nafikiri jana na simu nilipigiwa na muda si mrefu nitakupa jukumu la kufanya.
Ndio. Hali halisi kama mnavyoiona ndio hiyo hapo.
Aha, basi. Mr. Paul, naomba hilo faili. Mwenyekiti, kuna ndugu yoyote wa huyu binti hapa?
Naam.
Ndiye ni mwanafunzi alikuwa anasoma. Na unaweza kufahamu shule ambayo alikuwa anasoma?
Alikuwa anasoma na Kizuite.
Kizuite. Okay. Unaweza kujua ni sababu gani iliyosababisha mpaka leo binti yako akajinyonga?
Alibakwa ndugu.
Pole sana mama, pole sana. Mr. Paul na Mr. Hamza pamoja na vijana wengine hapa, tunaomba tushirikiane tushushe kwanza huu mwili ili tupeleke hospitali kwa uchunguzi zaidi. Kamata huko. Lakini pia kina mama tunaomba tusaidie. Naomba kina mama mtusaidie kanga kwa lengo la kumfunika huyu binti. Wakina mama tunaombeni mtusaidie nguo. Mr. Paul, chukua nguo mfunike. Mwenyekiti wa mtaa, naomba mara moja uje.
Okay.
Sasa kwa uchunguzi wangu mimi nimeshakamilisha.
Ndio.
Kwa sasa hivi naomba huyu binti achukuliwe kwa ajili ya taratibu zingine zikiwemo za kimazishi ya na mambo mengine. Kwa hiyo nitaomba Mr. Paul, Mr. Hamza na vijana wengine tusaidizane tuweze kumfikisha huyu binti sehemu husika.
Yes, Commander.
Vijana chap chap vijana.
Unitishi.
Mganga Mbondo.
Haunitishi.
Nilikwambia.
Haunitishi.
Nilikwambia Mganga Mbondo.
Uniwezi ndo Mganga Mbondo. Uniwezi.
Na leo utakiona tu kuna kitafuta Mganga Mbondo.
Hii ni maya yangu, unitishi. Unitishi, unitishi. Umeogopa. Umekimbia. Umeogopa. Umeogopa. Nilijua tu. Uniwezi. Umeogopa. Umeogopa. Umeogopa.
Bwana nilikwambia.
Mimi ndio Mganga Mbondo.
Leo ndio mwisho wako Mbondo.
Uniwezi, uniwezi.